Mr. Goodluck Danga,
Ndio.
naomba nikuulize swali lingine.
Karibu.
Kampuni kama hizi zipo nyingi, zimeshakuja zikaondoka, na vijana wengi au watu wengi kuna muda wanazichukulia kama ni kampuni za kitapeli. Vipi kwa upande wa kampuni yetu ya BF Suma?
Ndio.
Wewe hukuogopa kutapeliwa?
Kama nilivyokwisha kusema, baada ya kuipokea fursa niliweza kufanya uchunguzi binafsi, na ndipo nilipoweza kujiridhisha na nikafanya maamuzi.
Ndio.
Na kitu ambacho nilijiwekea, nikiingia katika kampuni hii nikaweza kusambaza bidhaa bora za afya. Niliamini hivyo na ndiyo hivyo. Mteja wangu wa kwanza nitakayemhudumia au nitakayempatia huduma ataniongoza katika kufanya makubwa zaidi. Na niliweza kushukuru hilo kwa sababu baada ya kuwa msambazaji wa bidhaa bora nilipata watu baadhi kwenye jamii wakiwa na changamoto mbalimbali, na niliweza kuwahudumia kupitia bidhaa hizi za BF Suma. Hivi sasa wana matokeo bora sana na wanaendelea vizuri sana, na baadhi ya shuhuda ninazo, wamepokea tiba kwa ubora na wameweza kusema yaliyo bora kabisa. Hivyo ikanijengea imani zaidi kwamba ala, kumbe bidhaa za kampuni hii ya BF Suma zinaweza kufanya makubwa. Na ndipo nikasema basi haya ndiyo maisha yangu na hii ndiyo njia sahihi ya maisha yangu, basi acha niendende katika njia hii.
Okay.
Ndio,
Nashukuru sana. Swali ambalo natamani kukuuliza tena.
ndio,
Ulipokuwa umeajiriwa ulikuwa unasimamiwa, si ndio?
ni kweli
Ulikuwa unapewa maelekezo
kabisa.
na ulikuwa unaambiwa muda wa kuingia na muda wa kutoka.
Kila sehemu ya kazi iko hivyo, kuna muda wa kuingia na muda wa kutoka.
Okay. Na muda wa kutoka.
Ndiyo kiongozi.
Sasa kama unavyofahamu, kampuni ya BF Suma hausimamiwi, haupewi maelekezo, hauambiwi muda wa kuingia wala muda wa kutoka. Ukichelewa ni wewe, ukiwahi ni wewe, usipokuja ni wewe. Vipi, kuna ugumu wote ambao unaupata hapo kwa sababu ulikuwa umeshazoea kusimamiwa, sasa hivi uko huru unajisimamia mwenyewe?
Nashukuru sana kwa swali zuri, kwa sababu nipende kuieleza tu jamii, katika kila njia ya mafanikio
Ndio.
ina changamoto, si ndio? Swala la kusimamiwa, kupewa maelekezo, kupangiwa muda wa kuingia kazini au kutoka kazini, ni wewe, hata wewe binafsi unaweza ukajipangia hivyo, kwa sababu huo ni mwongozo ambao unakupatia wewe kwa ajili ya kufanya kilicho bora na uwe katika ubora nyakati zote.
Yes.
Katika biashara hii ambayo mimi nafanya sasa hivi ya usambazaji wa bidhaa bora za afya, huku unapewa tu maelekezo kwamba ili uweze kuifikia njia ya mafanikio unayotaka, fanya hichi na hichi na hichi. Si unanielewa?
Ndio, nakuelewa vizuri.
Ili uweze kupata matokeo ambayo unayahitaji kuweza kufikia katika ndoto zako, lazima upite hapa, upite hapa na upite hapa. Ili uweze kufanikiwa zaidi, ni lazima uwe na nidhamu ya muda. Lazima uingie kazini muda huu, muda huu na muda huu. Hiyo ni biashara yako. Hayo tu ndio unayopewa. Kwa hiyo sasa inahitaji wewe mwenyewe binafsi sasa ujiwekee nidhamu yako kwamba mimi nitafanya kazi muda fulani na muda fulani na muda fulani, bado tupo ndani ya muda. Kwa hiyo yote haya yanatukuza na yanatujenga kuwa bora nyakati zote. Kwa hiyo mimi nipende kusema tu katika yale ambayo nilikuwa naelekezwa mwanzo na haya yanayoelekezwa sasa, yote yanaweza kuwa na utofauti, kwa sababu kule unaambiwa fanya kwa ajili ya fulani au fanya kwa ajili ya jambo fulani, lakini huku unapewa ni mwongozo wako binafsi. Unataka kufanikiwa, unataka kupiga hatua, basi zingatia hiki na hiki. Ingia kazini muda huu, muda huu. Huu itakujengea nidhamu Ya wewe kuzidi kuwa bora na kuweza kufanya mambo yako kimkakati zaidi. Kwa hiyo nashukuru swala la muda niko pale pale, na swala kule ilikuwa maelekezo, huku ni mwongozo. Ila yote ni katika kufanya yaliyo bora.
Okay. Safi sana.
Nashukuru.
Na kuna vijana wengi ambao yamkini huwa hawawezi kujisimamia, lakini wanatamani kufanikiwa.
Ni kweli.
Na siku zote huwezi kufanikiwa kama huna nidhamu ya kujisimamia.
Ni kitu cha msingi sana hicho.
Na vipi unaweza ukawaambieje?
Kwanza nipende kusema, ukishaweza kujua wewe ni nani na unataka nini, na kwa mwongozo sahihi ukakuongoza wa kufikia pale ambapo wewe unahitaji kuwa, hakuna kitu ambacho kinaweza kufanya kikakuzuia, kwa sababu utafanya mambo kimkakati, utakuwa katika mkakati na utafanya mambo kwa ubora.
Okay.
Hicho ndio ninachoweza kusema.
Sawa. Unajua watu wengi huwa wanatamani kujua kwamba huyu mtu alianzaje na huyu mtu changamoto gani alikutana nazo.
Ndio.
Kwa mara ya kwanza wewe wakati unaanza hii biashara, ni changamoto gani kubwa ambayo kwako ilikuwa ni ngumu, ambayo ilikufanya yani usiwe na ile amani, usiwe na shauku? Changamoto gani ngumu ambayo ulikutana nayo?
Changamoto ngumu na kubwa ni imani. Hicho tu. Kwa sababu naamini katika kila imani kunayo njia ya kufanya makubwa zaidi. Kwa hiyo imani ya kuamini, je, kampuni hii ni sahihi? Hicho ndicho kilichonipa ugumu. Lakini baada ya kujiridhisha kwamba kampuni hii ni sahihi na nikaamua kufanya maamuzi, basi naamini katika hali ya mafanikio na hali ya kufanikiwa kutokana na mwongozo ambao mimi niko nao, basi naheshimu katika imani, mchakato, mafanikio. Hivi sasa nipo katika hatua, mafanikio yanakuja na wategemea mengi mazuri na yaliyo bora, kwa sababu nipo sehemu sahihi na ninao uongozi sahihi ambao upo unanielekeza nini nifanye, nini nisifanye, kitu gani nizingatie, nini nisizingatie, lengo kwa ajili ya kujiimarisha na kuweza kuwa yule ambaye mimi namtaka. Kwa sababu ili uweze kufanikiwa katika maisha unahitaji watu watatu. Ni lazima uwe na role model, lazima uwe na mentor na ni lazima uwe na coach. Hao wote watakuongoza katika kufikia kile ambacho unahitaji, na zaidi uwe na kitu ambacho unakipambania. Hivyo kwa kuheshimu mwongozo huo, naamini nitafika katika hatua yangu bora ninayoitarajia.
Okay.
Nashukuru.
Sasa hivi kuna vijana ambao wamemaliza chuo.
Ni kweli.
Kuna wengine walishamaliza wako mtaani, wengine wanafanya kazi part time kwenye mashirika, wengine wanapewa day worker, na wengine wapo lakini kipato hakitoshi na wanatamani kukiongeza.
Kweli. Ni kweli. Ndio.
Hebu sema nao kidogo hao watu, nini ambacho unatamani washauri?
Nipende kusema imani yangu iliyonijaa ndani ya moyo na kunifanya mimi nikafanya maamuzi, kwa sababu nilijua nini nataka. Watazame kitu gani ambacho wanakihitaji ndani ya mioyo yao. Baada ya kutazama hivyo, waamue kuchukua fursa kama dhahabu ya wao kuweza kuwafikisha pale wanapotaka. Huo ndio ushauri wangu.
Okay.
Kijana atambue nini anahitaji, kijana aweze kufanya maamuzi na kuichukua fursa kama dhahabu.
Je, kwa mtu ambaye anahitaji sasa akutafute ili na wewe umpe fursa kama ulivyopewa fursa, hiyo nafasi ipo?
Nafasi hiyo ipo, mlango uko wazi, aje tuweze kushirikishana kilicho bora na tuweze kuelezana kilicho bora. Lengo ni kuweza kuyafikia mafanikio ambayo sote tunayahitaji. Kwa hiyo mlango upo wazi, waje tuweze kushirikishana fursa na tupeane mwongozo wa kuweza kufika pale tunapopatarajia.
Okay.
Ndio.
Je, ni lazima awepo ulipo wewe ndo apate hiyo fursa au anaweza akawa mkoa wowote na akapata hiyo fursa?
Anaweza akawa mkoa wowote na akapata hii fursa, kwa sababu BF Suma imeweza.